Lee Min Ho amezaliwa June 22 mwaka 1987. Ana umri wa miaka 35. Amezaliwa huko Seoul, South Korea. Lee pia ni mwimbaji, model, director na mfanyabiashara. Amepata umaarufu baada ya kucheza movie ya Boys Over Flower mwaka 2019, movie iliyomfanya dunia nzima kumfahamu na kumjua Lee ni nani. Movie iliyompa mafanikio makubwa kwenye kiwanda cha movie, tamthilia na show mbalimbali ambazo amekuwa akizipata kwa muda mrefu. Movie alizocheza zaidi na zilizopendwa zaidi ni Personal Test ya mwaka 2010, City Hunter ya mwaka 2011, Face ya mwaka 2012 na The Legend of the Blue Sea ya mwaka 2016. Movie hizi zote zimekuwa ni movie bora sana na movie ambazo zimependwa na zimemfanya Lee kupendwa zaidi. Lee anapendwa kutokana na muonekano wake na wadada wengi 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 sana hasa kutokea Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakimposti kwa muonekano wake, wakimpenda, wakimuongelea na sio Tanzania tu, ni duniani kote. Lee amechukua tuzo nyingi sana. Hizi ni baadhi ya tuzo ambazo ameweza kuzichukua kama Asian Television Award, Blue Dragon Film Award, Korea Drama Award, Seoul International Drama Award na Grand Bell Award na tuzo nyingine nyingi kama mwigizaji bora, mwigizaji chipukizi, movie bora ya mwaka. So Lee ana tuzo nyingi sana ambazo amezichukua. Hizo ni baadhi tu ya tuzo ambazo amezichukua. Kama hujapata nafasi ya kuzitazama movie zake, basi nakushauri tu uende ukaangalie, kwa sababu ni movie bora, ni movie ambazo zinapendwa. Mimi nikiwa moja kati ya mtu ambaye namfuatilia na nimeangalia movie zake, na kushauri nenda kaangalie Phrase, nenda kaangalie City Hunter, nenda kaangalie The Legend of the Blue Sea, utakuja kunishukuru baadaye. Ndoto enzi za utotoni mwake, Lee alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji mpira maridadi na uwezo wake katika kucheza mpira ukamfanya achaguliwe katika timu ya vijana na mcheza mpira maarufu Korea Cha Bum Kun. Lakini ndoto za Lee Min Ho kuwa mchezaji mpira zikafutika baada ya kupata ajali ndogo na kumsababishia majeraha alipokuwa shule ya msingi grade 5. Vitu anavyopenda kufanya: kucheza game, kusafiri, kupika, kuigiza, kucheza mpira, kuangalia movie. Mahusiano, amewahi kuhusishwa kwenye mahusiano na baadhi ya mastaa tofauti tofauti, lakini hawa ni baadhi ya mastaa ambao yeye mwenyewe aliweka official kwamba amewahi kuwa date. Amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwigizaji mwenzake Park Min Young na baadaye akawa na mwigizaji mwingine maarufu zaidi ambaye anaitwa Bae Suzy. Lee ameenda jeshi kama sheria ya Korea inavyosema. Alienda Mei 12, 2017 na baada ya kurudi alianza kuandaa movie yake nyingine inayoitwa Eternal Munich. Lee ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili, yeye pamoja na dada yake mdogo. Mdogo wake wa kike anaitwa Yang Jong. Marafiki zake wa karibu ambao ni waigizaji wenzake walioshiriki kwenye movie ya Boys Over Flower ni Woo Do Won, Kim Hee Chul, Hee Jang Hai. Hao wote ni mastaa maarufu sana Korea na wanapendwa. Hawa ndo marafiki wa karibu sana na Lee. Lee ana followers milioni 31 kwenye ukurasa wake wa Instagram na Facebook kwenye peji yake ana zaidi ya marafiki milioni 30. Celebrity gani unatamani kujua historia yake? Weka comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TREND TV pamoja na Instagram trend_tv na kutakia siku njema.